In a sharp rebuttal to former President Uhuru Kenyatta's remarks made in Uganda last week, allies of President William Ruto, alongside a cross-section of leaders from Western region, have turned their criticism on former head of state, labeling him a hypocrite over his Thursday's comments.
It is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa.
Uhuru had urged the youth to organize themselves and liberate African nations, including Kenya, from poor leadership.
You have the numbers, you have the time, you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you wish.
Speaking during a fundraiser at Kimangeti Secondary School in Malava constituency, Kakamega County, the leaders argued that the former president was largely to blame for many of the challenges the country, especially the youth, are grappling with today.
Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati yeye alikuwa rais miaka 10, alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91? Akasema vijana ni waizi, wako corrupt, wanaiba pesa, kwa hivyo afadhali nichague mzee wa miaka 91 kuliko nichague kijana.
They called on Uhuru to give President Ruto the space needed to address these issues, while urging former leaders to respect those currently in office.
Wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
This is not the first time the former president has challenged young people to hold the government accountable. In January, amidst the Gen Z uprising that shook President William Ruto's administration, Uhuru called on the youth to fight for their rights.
Magen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu.
Leaders at the fundraiser also defended President Ruto's recent trip to China, describing it as a mission to seek development opportunities, dismissing critics of the visit.
Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu? Unataka nini? Unataka nini? Wacha rais afanye kazi yake.
Rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba, ili Kenya yote ifunguke.
Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha, lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba.
Hayo yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10 ndio akuja ajenge hii Western yetu.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.